Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa'ada as-sa'ilina an yujibahum wa wa'ada al-'amilina an yusibahum. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Kana asra'u an-nasi ila fi'li al-khairat wa asbaqahum ila at-ta'at. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi dhawil manaqibi wal karamat wa sallimu tasliman kathira. Amma ba'd. Ya ayuha an-nas, ittaqullaha ta'ala. Yaqulu Allahu ta'ala fi muhkami tanzilihi biqawlihi ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhalladhina amanu atii'u Allaha wa atii'u ar-rasula wa la tubtilu a'malakum. Watukufu wa Kiislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu bwana wetu mtukufu wa daraja Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama hutuba yetu ya Ijumaa ya leo itaishi ikizungumzia juu ya sababu miongoni mwa sababu zinazoharibu matendo yetu. Allah subhanahu wa ta'ala ametuelekeza akisema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mulio na sifa ya imani, atiu llaha, mtiini Mwenyezi Mungu, wa atiu rasul, na mumtii mtume, wala tubtilu a'malakum, musiharibu matendo yenu. Ndugu zangu, matendo mema ambayo tunayafanya, mkumbuke tunajipinda sana, tunachukua muda mwingi sana, tunatumia akili nyingi sana, tunatumia nguvu nyingi sana kwa ajili ya kufanya matendo mema. Matendo haya tuyape umuhimu wake kwa kuyalinda, na tuyalinde kuliko mtu anavyolinda mali yake, kuliko mtu anavyolinda familia yake, kwa sababu tamfauka, matendo haya yatakufaa fi dunia wal akhirah, hapa duniani na kesho mbele ya Allah azza wa jalla. Watukufu wa Kiislamu, kuishi katika utiifu wa kufuata maamrisho ya Allah na kuishi katika utiifu wa kufuata maelekezo na kujipamba na sifa alizokuja nazo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hilo ndio jambo bora kwako Muislamu kuliko yale ambayo unaona ni bora. Imtathalu ma amarakumullah, jipambeni na sifa. Kila sifa unajua wewe ya yale aliyokuelekeza Allah subhanahu wa ta'ala kuyatekeleza, basi yatekeleze. Wama amarakum bihi rasul, na yale aliyoamrisheni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, min fili alkhairati, miongoni mwa fili matendo yale ya kheri.
Aliyofanya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na wewe yafanye. Wa tarkil mahrumati, na kuacha mambo ya haramu ni muhimu sana. Tunazungumza hivi leo hii, halali imekuwa haramu, ya haramu ndio imekuwa ni halali. Kila mtu anaona, kila mtu yeye mwenyewe ni kioo cha nafsi yake na matendo yake na maneno yake. Wala tubtilu hasanatikum bil maasi, musibatilishe, musiharibu matendo yenu mema kwa kufuatisha mambo maovu. Ndugu zangu, matendo maovu ambayo unayafanya baada ya mema uliyoyafanya yanayaharibu, yanafuta, kama ambavyo matendo mabaya ukiyafanya ukifuatisha mema yanafuta. Kwa kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, an Abi Dharri Jundubi bin Junadata wa Abi Abdurrahman Muadh bin Jabal radiyallahu anhuma qala ittaqillaha haythuma kunta wa atbi sayyi'ata alhasanata tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Hadithi hii au mafundisho haya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yanatuelekeza maamrisho ya Allah. Muogope Allah popote utakapokuwa, bimaana fi sirri wal alan. Ukiwa katika siri umejificha huonekani, ukiwa katika dhahiri unaonekana. Wewe muogope Allah, tekeleze ya Allah, tekeleze ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kadiri unavyoelewa. Wa atbi sayyi'ata alhasanata, fuatisha mema kwa maovu ambao ulikuwa umeyafanya, tamhuha, yale maovu yote yatafutika. Kadhalika hasanatuka, mambo yako mazuri nayo ukiyafanya ukifuatisha maovu unayaharibu, yanafutika. Na leo waangalie watu wakiwa hai, hata sifa hakuna sifa nzuri unaweza ukapewa ukiwa hai. Ni siri yako hiyo na Mola wako. Wala tubtilu hasanatikum bil maasi, musibatilishe, musiharibu matendo yenu mema kwa kufanya matendo maovu yanayomchukiza Allah. Fahadha nahi, makatazo haya, an kulli sababi yusil ila butlani al-amali saliha, tunakatazwa kwa kila aina ya sababu miongoni mwa sababu ambazo zinatupelekea sisi kuharibu matendo mema. Achana nazo. Vitu hivi viko wazi ndugu zanguni. Hakuna mtu leo asiyejua mabaya, lakini ndiyo tumeyashupalia, tumeyakazania, tunayafanya asubuhi na jioni, tunayasema asubuhi na jioni, na mtu anajua kwamba haya ni maovu, lakini anasema astaghfirullah, anaomba msamaha kwanza, kisha ndo anatanguliza maovu yake. Hizi ni istihza. Watukufu wa Kiislamu, fa innal insana, hakika mwanadamu, qad ya'malu a'malan saliha, mwanadamu anafanya matendo yake yaliyo mazuri, tatawaffur fiha, yameenea ndani yake asbabu siha, sababu za kusihi yale matendo, yawe mazuri yale matendo yake, lakinahu yusallitu alaiha ma yubtiluha Min aqwali wa a'mali. Malasaf shadid, jambo la kuhuzunisha ndo hili. Mwanadamu anafanya matendo yaliyo mema na akiyajua kwamba haya ni mema, yameenea kila aina ya mambo yanayoifanya lile tendo lake, matendo yake yabakie kuwa mema, lakini anakuja yeye mwenyewe kuyaharibu yale matendo, min aqwalin wa amali, kupitia maneno yake, kupitia matendo yake. Mathalan, fasadaqatu, jambo zuri sana hili, kila mmoja anatoa sadaka hapa. Fasadaqatun, sadaka, kila mmoja anajua sadaka ni jambo jema. Ayuha alikhwa, yubtiluha almanni wal adha, sadaka yako unayoitoa yubtiluha, inaharibiwa au unaiharibu, bilmanni, kwa maneno ya usumbulifu, ya masumbuko. Maana unamsumbulia mtu, umempa mtu kitu chako, umeanza huyu bwana, kama sio mimi huyu asingekuwa hivi leo. Usimwone anatembea anaringa, ni mimi ndio nilompatia huyu. Unamsumbulia. Wal adha, maneno hayo hayo yanapelekea kumuudhi. Unapomuudhi mu'min, ukumbuke umemuudhi Allah azza wa jalla. Man adha mu'minan faqad adha Allah. Ukimuudhi mu'min umemuudhi Allah subhanahu wa ta'ala. Unataraji nini kwa Allah? Huo ni mfano. Yubtiluha almanni wal adha, sadaka ambayo unaitoa ilinde, sawaun ni sadaka ya maneno, ni sadaka ya vitendo, yalinde, ilinde sadaka yako. Usifuatishe masumbulifu ya kumfanya mtu achukie, akasirike, aumie, nadhalilika mimi, nanyongeka mimi kwa ajili ya sadaka yako. Ni jambo jema, lakini wakati mwingine linageuka linakuwa baya. Qala Allahu Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha, enyi ambao mmeamini, msiharibu sadaka zenu, bimaana msiharibu matendo yenu mema kwa maneno hayo ya masimango, wal adha, na maudhi juu. Wakati mwingine mtu unampatia kitu, unaenda kumsema mbele ya mke wake, mbele ya mke wake, ah, bwana wewe, mume wako huyu bure tu huyu, anachukua kwangu ndio anakuja kukuletea wewe hapo. Wal kalamu al muharram, na maneno ya haramu. Haya ndio tumejaa katika vinywa vyetu asubuhi na jioni. Qad yubtilu al-amal, yanaharibu matendo. Faqad yatakallamu al-insanu bikalima, anaweza akazungumza Muislamu au mwanadamu neno sayiatan, neno hilo ovu sana, tuhbit amala, linamharibia matendo yake. Kama fil hadithi, kama ilivyokuja katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, rawahu Muslim, iliyopokewa na Imam Muslim, anin nabii sallallahu alayhi wasallam anna rajula qala wallahi la yaghfiru Allahu li fulan. Angalia binadamu tulivyo leo hapo. Mimi nimeingia mtaani leo, wallahi naapa kwa Mwenyezi Mungu, la yaghfiru Allahu li fulani, Mwenyezi Mungu hawezi kumsamehe fulani. Mwanadamu huyo, haya maneno ukiyatamka namna hiyo unamuudhi Mwenyezi Mungu kuliko unavyofikiria.
Unamchukiza Mwenyezi Mungu na anakuchukia Mwenyezi Mungu kuliko unafikiria. Hivi kusamehe wewe ndio unamiliki? Msikilize Allah. Qala Allahu azza wa jalla, man dha alladhi yata'al ay yahlif, ni nani huyo ambaye anaapa an la aghfir fulan, kwamba mimi simsamehe fulani? Nani anayeapa hivyo? Sasa inni, mimi Mwenyezi Mungu anasema qad ghafartu lahu, nimemsamehe, basi nimeshamsamehe. Wahabattu amalak, na matendo yako wewe sasa ndio yameharibika. Tusichukue majukumu ambayo si yetu tukajipamba nayo. Ya Mwenyezi Mungu tumwachie mwenyewe, ambayo hayo hawezi kuyafanya isipokuwa Allah azza wa jalla. Mwachie mwenyewe. Unachukua jukumu la kuwa fulani hawezi kumsamehe Allah hata siku moja, hawezi. Umejuaje? Hili nalo linaharibu matendo yako. Ayuha al-ikhwa, al-kalamu al-muharram, maneno ya haramu ambayo tumeharamishwa sisi kuyasema, aidan yadkhulu fi shirki, yanaingia pia katika shirki, pia nayo inaingia ndani. Shirki ipo. Walqawlu ala Allahi bila ilm, na kuzungumza maneno ya Allah bila ujuzi. Wa shahadatu zur, na maneno ya uongo, yani kushuhudia uongo. Mtu anakuwa shahidi wa uongo wala yubali wala hajali. Ni kweli bana, ndio hivyo hivyo, wakati ana uhakika kwamba sio kweli. Wasihri, uchawi kadhalika, mtu kujihusisha na mambo ya kiuchawi, ni mambo yote hayo yubtil amal, yanaharibu matendo. Walqadhaf, kusingizia. Maki haya nayo ndio leo watu hawajali kusingiziana, ni kitu cha kawaida sana. Fulani kafanya kadha, fulani kafanya kadha, fulani kafanya kadha. Ha, wewe umefanya mangapi? Ya kwako husemi. Walkidhb, uongo ndo kadhalika. Uongo nao ni mtihani, yamejaa katika vinywa vyetu maneno ya uongo. Kusemeana uongo ni kitu cha kawaida. Walkidhbu, iyakum walkidhba, jiepusheni aole wenu na uongo. Fa innal kidhba yahdi ila alfujur, uongo unampelekea mtu katika uovu. Walfujur yahdi ila nar, na uongo huo unampelekea mtu katika moto. Walghiba, kusengenya kwa ishara. Mtu anapita mko wawili, kawapita, mnaanza kumuonesha, mnaonesha wale kwa vidole, unamuona yule, unanyosha vidole, wala hujali. Matendo uliyofanya nyuma kabla haya yanaharibu. Wanamima, na kusengenya. Namshi bin namima, tunatembea na masengenyo. Ayuhibbu ahadukum an yakula lahma akhihi maitan fakaritumuhu, hivi mmoja wenu anapenda kula nyama ndugu yake akiwa amekufa? La, mnachukia hilo, lakini kuchukia huko ni kwa mdomo tu, tunayafanya haya. Wa kulluha, yote haya ndugu zanguni, afatun khatira, ni matendo ya hatari sana ndani ya maisha yetu. Qad tuhlik alhasanat, yanaangamiza, yanaharibu, yanafuta matendo mema. Hafidhu ala hasanatikum, hifadhini matendo yenu pamoja nami. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatusaidia kuyalinda. Wa ila huna aqulu qawli hadha Wastaghfirullaha li wa lakum fil Qur'anil azim wa iyaya wa iyyakum wa nafa'ani min al-ayati wa dhikril hakim fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wal barul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin salawatu rabbi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin wa sallimu tasliman kathira. Amma ba'd. Yaqulu tabaraka wa ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Allahumma ja'alna minal faizin. Allahumma ja'alna minat tawwabin. Allahumma ja'alna min ibadika as-salihin. Ibadallah, inna Allaha malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa aqimis salah wallahu ya'lamu ma tasnaun.